Sasa baby,
Yes, baby.
nilikuwa naomba kidogo nikakojoe.
Sawa, lakini usichelewe, mimi naogopa.
Haina shida, nakojoa tu hapo mara moja.
Usichelewe baby.
Sawa. Nakuja.
Sawa.
Oh no. Nini wewe? Nini? Baby, shida nini?
Simu baby.
Wamekuibia simu? Yaani hawa watoto mimi nasikilizaga sana taarifa zao. Wanajificha huku bondeni ili waweze kuwaibia watu simu. Sasa leo wameruka majivu, wamekanyaga moto. Yaani wameruka majivu, wamekanyaga moto. Kaelekea wapi mpumbavu?
Kaenda huku.
Huku. Sasa subiri, subiri.
Usiende baby.
Mimi nataka nikakuletee simu yako. Sijui umenielewa?
Hamna, usiende baby.
Mimi nataka nikakuletee simu yako. Baby, ngoja nikwambie mimi mwenyewe ni muuni. Mimi hapa Saddam Hussein, hawa kina nani hawa kina Idi Amin Dada, mimi nishavuta nao sana bangi. Sijui umenielewa? Yani mimi bangi hizi tushakulia sana ugali. Kwa ngoja mimi nikaonyeshe kwamba mimi ni muuni wa wauni niliyeshindikana. Sijui umenielewa? Nisubiri hapo hapo mpenzi wangu.
Hapana baby, naomba usiende tafadhali.
Subiri. Baby, baby unaitaka simu uitaki?
Tafadhali hata simu yako nataka tafadhali usiende.
Simu yako muhimu sio muhimu?
Ni ya muhimu.
Basi nisubiri.
Naomba usiende tafadhali.
Nisubiri nikuletee simu yako baby. Baby, nisubiri hapo hapo naleta simu sasa hivi.
Naomba usiende.
Subiri, subiri. Unaangalia huku.
Baby.
Jesus! Jesus!
Baby.
Watoto wauni washenzi.
Baby.
Wameniibia vitu vyote.
Wamekupiga? Ah.
Hapo wana tabia mbaya, kumbe wanajificha huko hapo wengi. Watu wakipita hapa waibie vitu vyao. Alafu sio staarabu, kwa sababu mtu anapopita mtu mnamwibia, muibieni kiustaarabu. Lakini wao wanaibia watu, alafu kumbe ukienda kule wana mafuta.
Mafuta? Mafuta ya nini sasa?
Mimi sijui, yaani mtu kama unamwibia mtu si umuibie kiustaarabu tu, eh?
Kwani
Alafu unamchukulia vitu vyake na mafuta unampaka.
wapi wamekupaka?
Wamenipaka hapa lakini hawajafanikiwa chochote. Unajua kwanza vitu vyenyewe wamevichukua ila kwa mbinde. Oh, wamevichukua vitu kwa mbinde. Unaambiwa paka mafuta, nikapangua, nikapangua tena. Nikachoropoka ndio nimetoka. Unaambiwa hii boxer walikuwa wanataka kuikata na kisu.
Oh, pole. Twende. Twende baby.
Toto tabia mbaya sana. Shezi. Vibaka nye.
Wewe twende baby, mimi naogopa.
Usije akataka na vitu vingine.
Pole. Lakini na wewe mbishi nakwambia, acha.
Watoto wapumbavu sana.
Naumia tu.
Wewe right, hebu nisikilize kwanza right.
Achana na mimi bwana.
Jamani, hivi vitu si vya kuzungumza tu tunavimaliza mimi na wewe.
Nasemaje? Hivyo unanichukuliaje? Umenifanyia mangapi nimevumilia?
Ina maana hiki kitu kidogo tu umeshindwa kunielewa pale nyumbani hadi unaondoka. Sasa hili jambo lilikuwa la kuzungumza tu na sio kuondoka. Eh? Wewe unaenda wapi?
Nenda kwa mamangu.
Basi kama wewe unaondoka unaenda kwa mamako na mimi naondoka naenda kwa mamangu.
Wewe ni waajabu na watoto.
Watoto? Wewe unaenda wapi?
Nenda kwa mamangu.
Na mimi naenda kwa mamangu. Wewe unaenda kwa mamako na mimi naenda kwa mamangu na watoto nao wataenda kwa mama yao.
Bwege huyu eh. Ajielewi. Anaondoka naenda hapa angalia mimi watoto.
Aujourd'hui, aussi, c'est un autre.
Sasa mbona ukimbii?
Dada. Dada, tuheshimiane. Na kuheshimu ni heshimu. Sijui umenielewa?
Samahani kaka.
Watu tumevurugwa ujue majumbani huko gesi zimeisha. Baba mwenye nyumba anataka kodi, anaingilia huku, mimi natokea huku. Alafu wewe unataka kuletea mchezo barabarani dada yangu. Koma.
Naomba unisamehe kakaangu, sikujua hizi challenge za TikTok.
Usiniletee habari za challenge za TikTok dada, kuna mkopo huko unanisumbua unaitwa ndizi. Kuna mkopo unaitwa kausha damu dada. Nikikohoa tu mimi hapa riba zinaongezeka huko, alafu ndo kuletea masiala barabarani dadangu. Sio kila mtu akumchezea, umenielewa dadangu? Wewe ujinga tu mpumbavu wewe. Usifikie kila muda wa kucheza tu. Bwege. Watu kausha damu unaijua wewe?
Wewe utanilipia marejesho au unanifanyia tu hivi mjinga. Pumbavu nini wewe? Wewe mpuzi nini wewe? Mjinga mkubwa wewe. Da, umeona sasa kumbe naenda huku unanichanganya. Bwege.
Ah, jirani mzima?
Ah, nimekufa. Michael. Da bwana, nishashuka kwenye gari hapa ndugu yangu. Sema da nilikoshushwa sijui nimepotea, yani sielewi ujue mapoli na mapoli. Yani network yenyewe nayo huku unajua inapotea, yani hapa umebahatisha tu kunipata ndugu yangu. Sasa sije nikapotea ndugu yangu mimi huku nikaliwa na wanyama. Ah, hebu bwana hapa kuna msaada kidogo, kuna msaada na uona hapa, kuna mtu anatoka hapa. Hebu subiri kidogo niongee naye. Oh, ni Mwazabe ujue. Liazabe hili hapa linatokea, ngoja. Ah. Samani za saizi. Hey! Leo ndio leo. Ah, nilikuwa naulizia kijiji cha Mang'ombe. Unakijua kijiji cha Mang'ombe? Sasa leo tutaelewana leo kweli leo. Kisikia lugha ya gongana ndio hii. Kiswahili unajua? Ah, hapo kimechanganya sasa. Kachanganya.
I don't want peace.
Yaani iko naongea iko cha ndani ndani iko za mimi ndo unaniua. Ah, afadhali kile cha kwanza nilikuwa nasikia kidogo sasa hivi nasikia kijiji cha unakijua? Kijiji cha Mang'ombe unakijua? Mang'ombe unakijua? Hebu subiri kwanza, subiri, kuna mwenyeji wangu hapa. Sijui anaongea nini. Toba toba toba. Sija kawa mchawi huyu akanitoa kafara huku kwenye poli hili. Halo. Michael. Kaka, huyu kweli sijui. Yaani hatuelewani huyu mtu ndugu yangu, sijui anachokiongea ni nini. Yaani anaongea utafikiri kaka bwana mfupa kwenye nani kwenye kolomeo. Nashindwa kumuuliza.
Jesus! Jesus!
Hey, Michael. Ana smart. Nakuuliza hivi, jina lako nani? Yani what is your name? Unanichanganya hadi na kuongea Kiingereza bwana. Ah.
You be mumu. You think say you dey
My name is Azabe. Hey!
There is God oh.
Foolish. Michael, usije kama mzima wa mang'ati.